Karibu tena mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani katika Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi Kuu Ujerumani, yani Bundesliga. Na kubwa ni mabao 10 bora na saves 5 kali kwenye mzunguko wa 10 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bila kusahau tutaangazia mkali wetu kwa wiki hii, na je, lenzi ya kamera yetu imenasa nini? Kwa kuanza na mabao 10 bora katika mzunguko wa 10 wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni kama ifuatavyo. Namba 10, Deus Bukenya, Kagera Sugar dhidi ya KMC.
Za Uganda. Kati mlinda lango Dennis Richard anapanga vema safu yake ya ulinzi kukabiliana na free kick hii ambayo itapigwa na Cleophas Anthony Mkandala. Cleophas Anthony ingiza cross leo, hatimaye ameassist Cleophas Anthony Mkandala katika mazingira ambayo KMC walikuwa wajui nini wanakifanya, wanakwenda kufungwa na Deus Bukenya. Ni wakati mgumu sana nao KMC. Uzoefu unaonesha bao linalofungwa na beki huwa ni gumu sana. Aliwatafuta sana Cleophas Anthony Mkandala, ameipeleka free kick ambayo amekwenda kuicheza huru.
Namba 9, Paul Peter, Dodoma Jiji dhidi ya Singida Fountain Gate.
Tazama kona, Mustafa Simon Lunkombi cheza hedi ile, mpira umekaa kwenye kamba. Wanapunguza, wanapunguza, wanapunguza Dodoma Jiji, wanatupa udongo kwenye nyota iliyong'aa ya Singida Fountain Gate. Ilipigwa kona ambayo Paul Peter Kasunda.
Namba 8, Lusajo Mwaikenda, Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar.
Anasogea nayo pembeni, imewekwa Feisal Lusajo Elukaga Mwaikenda, cross maridadi kutoka kwa Feisal Salum Abdallah, na amekwenda moja kwa moja kwa mwalimu wake Yusuf Dabo. Watu wanapiga upara ule wa mwalimu Yusuf Dabo. Bila shaka kama walipinga hivi, kama sitofunga ama nikifunga na kuja kupiga upara huo. Yusuf Dabo akiwa anagombewa. Tazama pembeni, Faisal aliutengeneza akawaangalia wenzake wako wapi, akaiweka katikati, akaenda nayo kama ilivyo Lusajo Elukaga.
Namba 7, Pius Buswita, Namungo dhidi ya Ihefu.
Derek Mkombozi, Kibairo, Masawe inawekwa tena, jaribu kucheza Kibairo, anaiweka tena Masawe, nafasi Mgagana upo wa hali wali mkavu baada ya kosa kosa kadhaa. Fursa hii kupitia kwa Hassan Kibairo na Jacob Raymond Masawe, imekuwa ndivyo ambavyo nilivyozungumza. Jacob Raymond Masawe aliitengeneza ile Pius Buswita kufanya ajizi, akajitwisha mpira ule na kumwacha Fikirini Bakari akiwa anaendelea kufikiri. Kabumbu inajaa ndani ya nyavu. Namungo 1 Ihefu 0. Ni shughuli pevu ambayo dalili zilionyesha tangu mwanzo.
Namba 6, Feisal Salum, Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar.
Yannick Bangala kwa Feisal Salum Abdallah, Idi Selemani Ali Nado, Idi Selemani Ali yo ndani ya kamba. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba bao la tano. Feisal Salum Abdallah anaandika bao la tano akiwa anapepea. Idi Selemani Ali Nado anapoingia tu anakuwa na hatari mno, kama sio mashaka kwa timu pinzani. Tazama Idi Selemani Ali aliandika duki ile akautema Mohamed Makaka, na alipo tu ama wakati anaotema alikuwa Feisal Salum Abdallah. Alichofanya ni kurudisha katika zile kamba na kuandika bao la tano. Mkono wanapigwa hapa vijana wa Mtibwa Sugar.
Namba 5, KipreJunior, Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar.
Jibril Sila sasa kaupiga kofi, umefika? Naam, umefika. Faisal. Haya tena nafasi. Kipre unacheza! Bao la pili. KipreJunior anafunga bao la pili.
Namba 4, Morice Chukwu, Dodoma Jiji dhidi ya Singida Fountain Gate.
Gadiel Michael Kamagi Mbaga yuko pale, nyota wa zamani wa Simba na Yanga. Gadiel ameachia mpira ule, anaucheza Daniel Mgore, naunganishwa ile, imedondoka tena, weka ile volley, wow! Morris Ogochukuchuku anachalaza voli moja mujarabu na murwa, masha Allah. Mpira ulitokea kwa Michael Gadiel, akaucheza Mgore, ikatua kwa Maruf, lakini haikuwa bahati, tachi ya kwanza ukadondoka kwa mara ya pili. What a volley! Hakuwa na la kufanya Daniel Johannes Mgore.
Namba 3, Waziri Junior, Kagera Sugar dhidi ya KMC.
Pascal Musa imepenyezwa Pascal uzuri ile nafasi, Darwish Saliboko save, anachop, anaunganisha, wow! Waziri Shentembo ana level scoreboard kwa bao la viwango mno. Yes, anasema mnataka nini tena? Lilikuwa ni swala la wakati tu. Aliyetoka benchi amekuja kumpa assist.
Namba 2, Edmund John, Geita Gold dhidi ya JKT Tanzania.
Geoffrey Raphael anaondosha tena Anthony Mlingo, cheza tena kwa kichwa katika nafasi, Valentino Mashaka, Valentino natoka nyuma kwa Edmund John, Edmund John, hii irudiwe, inastahili kurudiwa.
Namba 1 ni KipreJunior, Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar.
Shamte kwenda kubabatiza ule mpira, Pascal Gaudence haujatoka. KipreJunior huyo anaondoka nayo Kipre. Kipre na mali na watu watatu peke yake, Kipre anapita. KipreJunior anaondoka tena, weka mpira moja nane huko na KipreJunior hat-trick! Hili ni bonge la bao, hili ni bonge la bao ambalo linafungwa, wakakubali wote, akabaki na Yasin Mustafa Salum, lakini alimwangalia Mohamed Makaka wapi amesimama, akauweka ndani ya net. Miongoni mwa magoli matamu na mazuri yanafungwa hapa Chamazi. Inawezekana ni miongoni mwa magoli ambayo yatabaki katika historia kwake KipreJunior.
Na saves 5 bora mzunguko wa 10 wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni kama ifuatavyo. Namba 5, Ismail Saleh, Geita Gold dhidi ya JKT Tanzania.
Haya, jaribu kusogea tena Valentino Mashaka, Valentino katika nafasi, Valentino Mashaka anakataliwa. Save nzuri hii kutoka kwa Ismail Saleh kwa mara nyingine tena.
Namba 4, Ibrahim Abdullahi, Dodoma Jiji dhidi ya Singida Fountain Gate.
Pandisha mpira ule ndani ya box, cheza heda ile bado inambamba pale, anaitoa, ilikuwa ni hatari. Wow. What a save Ibrahim Abdullah Rashid. Fanya save nzuri.
Namba 3, Mohamed Makaka, Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kipre katika mechi za hivi karibuni amekuwa akianza. Kabla ya hapo alikuwa haonekani katika kikosi cha kwanza. Yeye pamoja. Haya, inacheza tena kwenda kutoa nje Mohamed Makaka. Fanya save nyingine, kona wanapata Azam.
Namba 2, Constantine Deusdadit, Geita Gold dhidi ya JKT Tanzania.
1-2 ile imepitishwa tena. Weka mpira ule katika nafasi, akajaribu kutan. Ndemla anakataliwa. Katika nafasi nyingine hii nayo anakamata golikipa Constantine Malimi.
Namba 1, Dennis Richard, Kagera Sugar dhidi ya KMC.
Mpira yuko pale Pasco Musa na Anwar Jabiri anafanikiwa kupambania mpira ule, chia mkwaju wa mbali. Oh! Cheza mlinda lango Dennis Richard. Walikuwa wamekaribia kulia ya pahala. Tungesema pengine walimwacha vibaya.
Na mkali wetu kwa juma hili ni nyota wa kimataifa kutokea Ivory Coast anayekipiga kutoka viunga vya Azam Complex kule Mbande, Kipre Junior, nyota mwenye kipaji haswa ambaye hachoshi kumtazama pindi akiwa na boli. Mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar akiwa kwenye kiwango bora kabisa, aliwasaidia Azam kuondoka na alama tatu muhimu kwa ushindi mnono wa bao 5. Kipre alikuwa wa kwanza kufungua milango ya Mtibwa kwa bao la kwanza, akimalizia kazi ya Pascal Msindo kabla ya kufunga chuma ya pili baada ya kazi nzuri ya Failasofi Feitoto. Funga kazi ni bao la viwango vya kuchukua Puskas Award baada ya kuwahesabu Mtibwa kama amewakodi kutoka eneo la timu yake, akikatiza kati kati na kwenda zake kabla ya kufunga kwa ustadi wa hali ya juu na kumwacha Mohamed Makaka akitaabika haswa. Kipre baada ya kufunga hat-trick kwenye duru la 10 la ligi kuu, ndiyo mkali wetu hapa, tunampa maua yake. Lenzi ya kamera yetu imenasa tukio hili pale mgonjwa alipogoma kupanda machela na kuamua kushuka. Burudani za uwanjani hakika ni nyingi mno. Hadi kufikia hapo ndio mwisho wa Nyavuni kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo. Chao.